Ninahitaji mnisikize kwa makini sana. Niliahidi wiki iliyopita kwamba nitafundisha somo linalohusu mawazo na nia. Leo nitakuwa na somo hili ambalo ni maalum sana kwenye maisha yetu ya kila siku, na hasa wewe kama Mkristo uliyeokoka, na wewe pia unayetaka kukaa ndani ya Mungu au kuokoka. Tunapokuwa tumemfuata Mungu, tunategemea mabadiliko, na mabadiliko hayo ni chanya yanayopelekea maneno ya Mungu kutimizwa, kwamba tunabadilika au tunaongezeka kutoka utukufu hata utukufu. Kila mtu anategemea mabadiliko chanya. Mabadiliko chanya yani mabadiliko mazuri yenye kumpa tija, yenye kumpa faida, yenye kumuongezea mtu thamani. Lazima unapokuwa ndani ya Mungu thamani yako iongezeke. Mungu hamshushi mtu thamani. Hata ungepitia majaribu kiasi gani, ana lengo la kukuinua mwishowe. Moto katika dhahabu au haribu dhahabu, unaifanya ing'are zaidi. Mwisho wa siku unataka uone mabadiliko chanya. Lakini mabadiliko haya tunayaangalia katika maeneo makuu matatu. Andika kichwa cha ujumbe: maeneo makuu ya mabadiliko ya mwanadamu. Maeneo makuu ya mabadiliko ya mwanadamu. If you want to observe changes, tunaangalia maeneo makuu haya matatu. Na hii haihitaji mtu aje akuangalie, unajiangalia wewe. Maandiko yanasema jidhibitisheni ninyi wenyewe, mjue kama mmekuwa ndani ya Yesu Kristo. So nataka nikupe mwongozo wa kukusaidia ujiangalie kama kuna mabadiliko chanya katika maeneo makuu haya matatu. Na maeneo makuu matatu nitaanza na namba 3 kwenda namba 1. Tafsiri yangu ni kwamba namba 1 ndio eneo kuu la mabadiliko. Ninao watu hapa ambao wangependa kubadilika kutoka maskini kuwa tajiri. Ninao watu hapa ambao wangependa kubadilika kutoka magonjwa kwenda kwenye uzima. Ninao watu hapa ambao wangependa kubadilika kutoka jalalani kuketi na wakuu. Ninao watu ambao wangependa kubadilika umaskini kuwa matajiri. Ninao watu ambao wangetokana na mikopo wao wakopeshaji. Ninao watu ambao wangependa kuachana magonjwa wawe na uzima tele. Mwambie mwenzako mabadiliko ya mwanadamu yanaangaliwa sehemu kuu tatu. Haya ni mabadiliko chanya. Haya, namba 3. Tunaangalia eneo la tatu, mabadiliko ya matendo na muonekano. Mabadiliko ya matendo na muonekano ni yale ambayo unaangalia kwa nje. Ni ile outlook change ambayo unataka kujiangalia kwa nje, kuna kitu kimechange. Na nimeunganisha pamoja ni mabadiliko ya muonekano na matendo, kwa sababu matendo yanaonekana. Kwa hiyo hii ni eneo ambalo unaweza kujiangalia kwamba lina mabadiliko gani. Kitabu kile cha Wafilipi, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo, ili nikija na kuona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya injili. Hayote roho moja, moyo mmoja, wakisimama imara. Mtume Paulo anasema yaonekane katika mwenendo wenu. Mwenendo wenu ni jinsi unavyoenenda, ambayo inaweza kuonekana nje. Kwa kila mtu hahitaji kumtafuta mtaalamu eti niangalie mimi nikoje. Wewe mwenyewe unajiangalia. Na nendaje? Tangu nimempata Kristo, je, na mabadiliko chanya? Mahali ulikoenda zamani umebadilisha mwenendo, kuna mahali umekavu, kuna mahali umesimama, umeacha kwenda. Kwa mahali ulikoenda unaweza kuwa ni kipimo. Kama bado unaenda kwa mganga au una mabadiliko chanya, bado unaenda baa, una mabadiliko chanya, disco una mabadiliko chanya. Kwa hiyo kuenenda ni simple kuangalia ninaenendaje, mwenendo wangu wa nje ambao kila mtu anaweza kuona ukoje. So sehemu ya kwanza, sehemu ya tatu, nimeanza tatu ya mabadiliko, ya mabadiliko ya mwenendo. Haya ni mabadiliko ya nje ambayo sasa haya hata mwingine anaweza kuyaona. Fulani amechange, yule mlevi kabadilika, yule alikuwa anajiuza pale kahaba njiani kabadilika, yule mwizi pale ofisini yule apige dili tena. Kuna vitu vingine vinapimika kwa nje. Anaitwa mabadiliko ya mwenendo. Petro wa kwanza 2:12, mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo wasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Kwamba pamoja na kwamba watu wanakuataki, pamoja na kwamba watu hawakukubali, pamoja na kwamba mataifa wanakusimanga, wanamkataa Mungu wako, huwa wana siku yao ya kujiliwa. Ile siku ya kujiliwa, kinachofanya wakukubali, Biblia inasema wautazamapo mwenendo wenu mzuri. Kuna watu mmeokoka katikati ya watu ambao mkulikuwa nao zamani. Wale watu sio wajinga, kuna kitu wanaangalia. Sambamba na hiyo, Mathayo 3:8, basi zaeni matunda yapasayo toba. Neno toba sio kitu kama watu wanavyodhani. Neno toba maana yake ni kugeuka. Toba ni kugeuka. Sasa ndani ya kugeuka, tunaposema nageuka, huu ndio unaitwa mwenendo. Sasa kugeuka ni kuenenda tofauti. Biblia inasema uzae matunda. So namna kujiangalia katika mabadiliko haya ni kuangalia nime produce nini? Nimezalisha kitu gani? Kitu gani kipya? Kitu gani watu wakiangalie? Sio tu change, no. Kuna vitu ambavyo unatakiwa vionekane tena. Kuna vitu unatakiwa kuadd on top of that. Kwenye mwenendo huo umeongeza nini? Umezaa nini? Kwa mfano niende ndani zaidi. Baada ya kugeuka katika toba, mazao tunatakiwa kuyaona. Je, una upendo kwa watu? Unaheshimu wazee? Ulikuwa usalimii, unasalimia? Ulikuwa mchoyo katikati ya jamii, unasaidia wahitaji? Haya ndio matendo au I mean matunda yanayotokana na toba. Issue ya kuja mbele madhabahuni hapa na kulia ya kwamba nimetubu haimgusi Mungu, inamgusa mwinjilisti. Narudia. Issue ya kuja hapa kulia mbele, anayefurahi sana siku hiyo ni mwinjilisti aliyekuhubiri, sababu hicho ndicho anachokiona. Lakini Mungu anategemea sasa matunda baada ya hapo. Na matunda yote yanapimwa katika kitu kinaitwa love. Umemfanyia nini mwenzio? Umemtendea nini? Umemsaidiaje? So kuna mabadiliko ya kwanza ambayo ni mabadiliko ya mwenendo, tunayapima kwa yale unayozaa baada ya hapo. Unajua ukae chini unasema katika wokovu wangu nimezalisha nini? Kutubu dhambi ni swala moja na kuzaa ni swala jingine. Umezalisha nini? Ukienda ndani zaidi, maandiko yanasema naliwaweka mzae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Umemhubiri nani habari za Kristo? Hili ni swali linaloonekana. Huwezi kuniambia mimi nahubiri kwa siri. No. Hakuna kitu kama hicho. Lazima tujue umemhubiri. Ni lazima, hata mimi nisipojua umehubiri, ila yule uliyemhubiri atajua. So sio swala la mabadiliko sio swala la kuficha, ni huwa ni la nje. Wapo washirika wangapi hapa ambao wanajua wamekuja hapa kwa sababu yako? Lakini kuna mabadiliko tunaangalia sehemu ya pili. Mabadiliko ya pili tunaangalia kwenye usemi. Usemi ya kwanza ni matendo, ya pili ni usemi. Usemi sio matendo. Sio ukawa watu wengine wanachanganya mambo ya usemi na kwenye matendo. Usemi ni kile unachosema. Sasa hii ni namba 2. Unapokuwa umekaa ndani ya Mungu, be very very careful. Uwe makini na statement unazofanya, unazosema. Kila statement unayofanya, kila statement unayoisema, uwe nayo makini. Kwa sababu katika vitu ambavyo unatakiwa uviangalie, uvibadilishe. Naposema sehemu za mabadiliko, maana yake ni vitu ambavyo unatakiwa uvichange, ni kwenye usemi. Neno mojawapo, eneo mojawapo la kubadilisha usemi, maandiko yanasema ya kwamba matusi na matukano yasipatikane vinywani mwenu. Jiangalie unatamkaga nini. Kuna maneno makubwa makubwa siwezi kuyarudia hapa. Lakini watu wanatamka maneno ya ajabu makubwa. Hii ni saini hujabadilika kwenye usemi, ulimi wako bado. Na hili swala unatakiwa ujitrain, jizuie. Na watu wameenda mbali zaidi, maneno yao, hata majina wanayoitana, wanaitana majina mabaya mabaya, mnayajua. Siwezi kutamka hapa. Kwa sababu jina mfano wewe mjinga, hii nimejaribu kuweka dogo tu, lakini kuna majina makubwa watu wanaitana, wewe mjinga, wewe kichaa. Ni mambo ambayo yanaonekana madogo madogo, especially kwa vijana, ambayo kibiblia yana effect kubwa sana ya kukuchafua katika roho na kukuweka mbali na malaika. Usemi. So sehemu ya pili ambayo lazima hakikisha imebadilika ni usemi wako. Miongoni mwa usemi ambao unatakiwa kubadilisha ni usemi wa kinyume au negative confession. Ikiwa mtu anasema nimeokolewa, ikiwa mtu anasema nina Mungu, usemi wake bado ni duni, ndugu yangu, haitofautiani na ulivyokuwa duniani, na hii itakufelisha kwenye baraka nyingi. Maandiko yanasema yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Mungu hatishwi na udhaifu wako, wala Mungu hakuoni kama umekwisha kwa jinsi ulivyo dhaifu eneo fulani, ila anachokitaka kwako useme. Listen, problem ya watu wengi kwenye usemi, anasubiri awe tajiri aseme mimi ni tajiri. Mgonjwa anasubiri apone aseme nimepona. Hiyo ni confession ya kidunia. Ukiri wa Kikristo, ukimpokea Bwana, unajiangalia una magonjwa, daktari amesema unakufa, alafu unasema kama Daudi, sitakufa bali nitaishi. Na watu wachache wanaosikiza siku ya leo, nataka watu leo mbadilishe usemi wenu. Nataka watu mbadilishe usemi wenu. Maandiko yanasema nendeni mkamtafute aliye dhaifu, sio aliye hodari. No. Mkimtafuta aliye dhaifu, mwambie hivi, Bwana anataka kufanya jambo, lakini yeye assignment ya kwanza aseme. Nyosha mkono. Angalia watu. Sema pamoja na yote Angalia tu watu afu rudi kwako. Pamoja na yote, mimi ni mkuu. Mimi ni mkuu. Mimi ni mkuu. Mimi ni mkuu. Mimi ni muweza. Nataka uletewe taarifa mbaya ya kufukuzwa kazi. Nena kinyume na ile taarifa. Ninachofundisheni hapa ni kwenda kinyume na ile taarifa. Hawa watu walikuwa dhaifu. Ikatoka sauti ya nabii. Mungu anawaambia, Bwana asema. Na hivi nabii anawakusanya. Wanamuuliza, Bwana amesemaje? Anasema, aha, kila aliye hodari aanze kujitrain kusema mimi, kila aliye dhaifu ajitrain aseme mimi ni nani? Mimi ni hodari. Imagine unaenda pale watu wamelala ni wagonjwa. Wako wagonjwa 100. Unaambia nimewaletea neno la Mungu. Wanakuambia lipi? Wasema Bwana amenituma niwaambie, semeni mimi ni mzima. Watakuona chizi. Hawa watu walikuwa wanazungumzwa hivi. Hawa walikuwa mikononi mwa maadui. Mungu anataka kuwakomboa. Kwanza kaanza kuwaambieni, badilisheni, rudisha andiko. Yafueni majembe yenu yawe nini? Panga. Hawa ni watu waliotekwa. Hawa ni watu ambao wanajiona dhaifu. Hawa ni watu ambao wana majembe. Yale majembe wana kazi ya kuwalimia mabwana zao. Yale majembe ni ya kulimia wakoloni wao. Ni taifa la Israeli limetekwa. Wametekwa na wakoloni wao. Wametekwa na watu ambao walikuwa wanawatumikisha. Wakawa na majembe kwenye manyumba yao. Yale majembe kazi ni kulima mashamba ya watu. Leo nataka nizungumze na mfanyakazi anayetumika chini ya mtu. Paziva antara baba. Kayuma satakopra ile abadia. Watu wanaotumika kila leo unalipa mshahara kidogo. Saa nyingine unadhulumiwa mshahara. Nitakufundisha jinsi ya kusema wewe. Mungu akawaambia nataka kuokoa. Wakamwambia yule nabii Yoeli, utatuokoaje? Hatuna silaha. Hatuna silaha. Maadui zetu wametunyang'anya silaha zote. Hatuna silaha ya aina yote mahali hapa tuliko. Akawaambia mna nini? Wakasema tuna majembe. Alafu wakawa na kitu kingine. Angalia pale. Wakawa na miundu. Wale watu ambao mnalima, mnajua miundu. Miundu ni kifaa cha kulima. Kwa hiyo kipindi kile waliwateka ili wakaweka mashambani. Walikuwa wanalima mashamba ya maadui zao, mashamba ya mabosi wao. Wao wakiamka asubuhi ni kuaga watoto, kumbe wanaenda kutumika. Mshahara unapewa kidogo, wakati mwingine wapewi. Mungu akasema nataka kuwakomboa watu wangu, nataka kuwaokoa watu wangu. Akamwambia inakuwaje? Akasema okay, jambo la kwanza, yafueni majembe yenu. Kufua ni kuyeyusha. Kwa wale watu wa vyuo wanajua maana kufua ni kuyeyusha. Yeyusheni majembe yenu tangu leo. Ndani ya kuyeyusha majembe tengenezeni panga. Aha, ukasema ya kwanza. Ya pili, fueni miundu yenu ya kulimia iwe nini? Iwe mikuki. Alafu kila mtu aliye dhaifu aseme kwa kinywa chake, mimi ni hodari. Nataka unapopanda daladala, karata bahasa katia. Nataka unapopanda daladala hivi, anza kusema nitakuwa na daladala kama hizi. Hey, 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 hey. Au kae kwenye nyumba kupangwa kwa sababu Mungu hajakupenda. Unakaa jinsi ya kujifunza utakavyo manage wapangaji wako baadaye. We si dhaifu kwa sababu unavyovaa. We si dhaifu kwa sababu unavyoonekana. We si dhaifu kwa sababu unapoishi. Hatuangalii mnapoishi. Hatuangalii unavyoonekana. Ila Mungu anasema mdomo wako ni mali. Yule aliye hivi sema mimi baada ya miaka 3 sitakuwa hivi. Sema. There's no any place Mungu alimwambia Nabii Yoeli, nenda waambie wengine maombi siku 5. Hakuna. Walifikiri Yoeli anasema, hey, Mungu anakuja kutukomboa. Atatuambia tuingie maombi au Mungu ataleta malaika. Listen, kuna wakati Mungu anataka kutumia ulimi. Anataka kutumia nini? Ulimi. Yasema ni sehemu ya kwanza ambayo unatakiwa ibadilishe. Kio ukiamka kwenye wewe kioo, ukijicheki hivi, jicheki ni bonge la tajiri mmoja anapita mtaani hivi. Kaya bahasa katopra idi amande. Na mtaji ni nini? Kusema. Imagine watu wako vitani, wako utumwani miaka mingi, lakini mtaji ni ndimi zao, wamekalia ndimi zao. They are complaining. Replace ku complain, weka kusema mambo makubwa. Mungu anawaambia hawa wanaowateka hawa, kesho hawa ndio watakuwa watumwa. Wasaki vipi? Wanategemea malaika 400, malaika 1000 waje. Akamwambia no, hakuna malaika, tumia ulimi. Na ukiendelea na kitabu cha Yoeli, walipoanza kuconfess, Mungu akaja akawakomboa. Kuna jambo kilianza kuconfess leo.
Kuna jambo ukianza kutaja leo, usione usiku kawita usiku, usiku uite mchana. Ndio maana maandiko yanasema, Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Wakati Mungu anasema ikawa nuru, palikuwepo giza. Hatuiti nuru inapokuja nuru, tunaita nuru panapokuwepo giza. Hatuiti uzima penye uzima, tunaita uzima penye magonjwa. Hatuiti utajiri penye utajiri, tunaita utajiri penye umaskini. Piga kelele, nasema mimi ni hodari. Imagine Mungu analiokoa taifa kwa kutumia nini? Ulimi. Watu wengi wanaangamia kwa kutumia nini? Ulimi. Negative confession. Huu mwaka nitakwisha. Haya maneno usiruhusu. Shetani anajua sana thamani ya ulimi. Atakuforce, atakushawishi utamke negative. Atakushawishi utamke mambo ambayo ni ya chini. Na Mungu naye anajua thamani ya ulimi. Imagine nabii anatumwa, assignment ya nabii ni nini? Anaambia nenda ubadilishe ndimi zao. Nimetumwa asubuhi ya leo. Nimetumwa wakati huu. Nasema nimetumwa kwako. Mungu akuponye ulimi. Mungu akuponye ulimi. Ulimi wa malalamiko. Ulimi wa malalamiko. Ulimi wa malalamiko. Ulimi wa kujinenea mabaya. Bwana akuponye ulimi wako. Kama Isaya na kuwekea kaa la moto ulimini. Bwana kusafisha ulimi. Bwana kusafisha ulimi. Tamka hata kwenye shida, hata kwenye majonzi, hata kwenye misiba. Tamka yaliyo makuu. Piga kelele, mimi ni hodari. Eneo moja wapo ambalo unatakiwa ujicheki kila ukiamka, naongea nini? Ukiwa unapo hii siku nzima nimeongea nini? Nimejitamkia nini? Usichukulie maisha unayoishi kwamba Mungu amekuita hivyo. Chukulia kama chuo.
Oh yes.
Hakuna mtu anayejua kuwatrain wapangaji wake kama ambaye yeye kupanga. Na maana anajua uongo wao. Hakuna mtu ambaye anaweza kujenga apartments. Ubaya hujawahi kuwaza. Ngoja nije kwa watu ambao ushawahi kuwaza. Hakuna mtu ambaye akijenga apartments anaweza kumanage watu wake kama ambaye aliwahi kupanga. Anajua machungu ya kukosa hela, anajua uongo, anajua statement zao. Kwa hiyo anajua jinsi ya kukumanage. Hallelujah. Hallelujah. Alafu nataka nikufundishe kitu kingine cha ajabu. Sasa hiki kitu kama utakipokea, nataka uwe unachukua hali zozote zile unaweka hali yako unayoitaka. Kuna mwanafunzi mmoja alikuwa anafeli sana. Na katika masomo yake kuna mengine akawa ni zero kabisa. Siku moja from nowhere, wakati mtoto wake anakuja pale, mtoto wangu anafeli, mtoto wangu anafeli, mama ukimwangalia ni mwaminifu, mtoto tumeshaomba, omba, omba. Nikamwambia nenda unichukulie karatasi zenye zero tu, niletee. Ili ni njia. Nenda uniletee karatasi zenye zero tu. Akaniletea karatasi tatu. Nikachora 100 nikaziweka madhabahuni, ikiwemo na la hesabu. It is a crazy faith. Najua huwezi kuamini kwa sababu bado uko kwenye level ya chini. Mimi nimefika level ambayo kitu dhaifu unakichange kinakuwa hodari. Achukua zile karatasi ikiwemo na hesabu, hisabati. Ilikuwa ni shule ya msingi. Anapata hisabati yule mtoto 0 0, na mwalimu na walimu wana roho mbaya, anachora na masikio. So mimi nilichofanya nikachukua zile 0 nikakata ile masikio kwanza, nikabaki 0, afu nikaweka 1 na 0 nyingine. Mtihani wa majaribio kabla ya mtihani wa taifa ule wa darasa 7, kijana kala 100 ya hesabu. Na hapo tumeanza kumwombea tangu darasa la 4. Hakuna kitu, kichwa kibaya. La 5 wes, la 6 ndio hivi angalau angalau. Mtihani wa majaribio wakasema ameibia, akapigwa sana ofisini. Sema uliangalia kwa nani? Na unajua walimu wetu. Akasema sijaangalia kwa wote. Wakampa maswali mengine wakamweka peke yake. Kala 100. Somebody shout hallelujah. Wakaanza kujiuliza, kumbe ni pale palipo na kitu dhaifu unabadilisha kuwa hodari. Usiogope. Usiogope. Hiyo kansa, hiyo kansa, hiyo kansa haitakuua. Usiogope. Usiogope. Huo uvimbe hautakuua. Usiogope. Aliye mgonjwa, mimi natamka, wewe ni mzima. Wewe ni mzima. Wewe ni mzima.
Ni mzima. Jiangalie, jiangalie, sema ugonjwa uko wapi? Ugonjwa uko wapi? Sema kwa sauti, ugonjwa uko wapi? Mbona sisikii? Mbona sisikii? Mbona sisikii? Kwa kama kichaa. Mbona sisikii? Mbona sisikii tena? Mbona sihisi maumivu? Yako wapi maumivu? Mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Somebody shout hallelujah. Keti. Mtaji ni nini? Sema. Kuna gharama ngapi kusema? Unahitaji bando ngapi kusema? Unahitaji data kusema? Unahitaji mtandao kusema? Unahitaji mic kusema? Piga kelele, sema. Huyu nabii Yoeli hawakumuelewa. Ina maana nabii unatuambia tukisema inakuwa, anasema Mungu ndiye ameniambia. Na walikuwa wanyonge kweli. Walikuwa ni wadhaifu kweli. Hawawezi. Mungu akawaambia no, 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 mtaji ni mmoja. Kila aliye na mundu afue iwe mkuki. Wakasema okay, pamoja na yote lakini sisi bado hatuwezi. Sisi ni wachache. Sawa, umetushauri tubadilishe majembe kuwa mapanga. Sawa, umetushauri tubadilishe mundu kuwa mikuki. Tayari nabii tushafanya hivyo. Unajua wakati mwingine tunawaambiaga na nyie, chukua karatasi zako, andika mambo fulani, andika mipango fulani. Unakuja unaniambia nabii, kweli na mimi nishabadilisha jembe kuwa panga, nimeshaka mipango mikubwa, lakini inakuwaje? Kifuatacho ITV ni kusema. Ayayay, ayaya, ayaya. Ayayayaya. Kifuatacho ni kufanyaje? Kusema. Kwa hiyo wakaenda wakayeyusha jembe likawa panga, wakayeyusha mundu zikawa nini? Mkuki. Wale watu waliowataka kuja, mbona mwendi shambani? Wananyanyua panga. Hao wametoa wapi panga? Mbona mji shambani? Baada ya mundu wakanyanyua nini? Mikuki. Wakasema sasa tunawamaliza. Wakarudi kwa nabii. Nabii, tunakufa. Wale jamaa wanatumaliza, sema sasa kila mmoja aseme mimi nani? Ni hodari. Kusema tu. Hakuna hirizi, hakuna chochote. Kusema. Tumefeli sana kwenye kusema. Hakuna mtu anaweza kukusaidia wewe ambao umeshajisemea sitaweza. Nabii pekee anaweza kukusaidia ni nabii wewe. Narudia, hakuna anaweza kukusaidia wewe ambao umesema sitaweza. Hakuna nabii, hakuna mtume. Nabii wa kukusaidia ni nabii wewe. Wa kufika mahali ukajiangalia, mimi ni dhaifu, mimi sina hiki, mimi sina kile. Leo tuna watu wana imani. Mimi nimekutana na watu wana imani jamani, hadi raha. Mtu anaenda kwenye interview anajikuta hana zile qualification, lakini anaziweka pale kwa kinywa. Nimekutana na watu mimi maishani mwangu, nimekutana na mijitu ya imani mimi. Kuna mtu mmoja pia ni mtaalamu wa imani, alikuwa ananishuhudia. Jamaa mmoja alitaka kununua mali ya milioni 65. Akawa ana milioni 65. Hana, akaiandika milioni 65. Jamaa akapunguza zile sifuri, akatoa sifuri moja, inakuwa ngapi? Milioni 65 ikawa milioni. Akaenda kwa jamaa na milioni 6 hii, kuna mijamaa ya Bwana Yesu. Alipofika jamaa akamwambia hivi, umelia sana juu ya hii sehemu, najua huwezi kulipia, niambie una kiasi gani? Jamaa akatoa ile ile aliyokuwa imeandika. Jamaa akasema basi hiyo hiyo, nenda. Kumbe the moment jamaa anabadili confession, malaika akaenda akamkamata yule jamaa. Naongea na watu hapa, naongea na watu hapa. Aliye mtaji ni nini? Kusema. Jamaa anasema no, mimi napunguza. Ulimi huo ambao unaotumia kwenye matusi tu, ulimi huo ambao unaotumia kujilaani, ulimi huo unaotumia kulalamika. Kuna watu wanajua kutumia ulimi. Aliye dhaifu, unapitia nini? Ni kitu gani hakiko sawa kwako? Nimekuta watu wenye imani, hana gari, anaangalia nyumba yake, anasema kuanzia leo wewe ni parking. Lazima uwe na imani kichaa, na wakati mwingine iseme mbele ya watu wakucheke ili ikawe rekodi kwao. Usitunze rekodi, acha watu wakutunzie, wala usihangaike. Acha watu wacheke. Dhaifu aseme. Yaani wewe unapenda ile neno dai, afanyeje? Aseme, yani kusema. Kwa hiyo nikisema tai, wewe sema. Ni okay, ni hivi. Sema I am strong. Let the weak say I am Strong. Nataka kila mtu asimame. Chukua mtu mmoja, sema naweza kukunyanyua. Mshike, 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 mshike. Sema I am a strong woman kama ni mwanamke, I am a strong man kama ni mwanaume. Mwambie I am strong. Unamwona jinsi alivyo? Hebu ona unaweza kumnyanyua kwa kidole kimoja. Mwambie I am strong. Kama ni mwanamke superwoman. Kama ni mwanaume iron man. Mwambie I am strong. Nataka umwangalie kuanzia juu huyo mtu mpaka chini, alafu mnyanyue kwa kidole. Hebu ona anapaa. Wewe ni mtu wa kawaida. Mwambie mwenzako let the weak say I am strong. Mwambie mwenzako anakunyanyua kwa kidole. Wewe ni nani? Kwa mfano huo huo ndivyo Mungu alivyokuumba, kuviangalia vitu na kuona Kinywa ni nini? Ni mtaji. Tuketi. Mungu anakataza. Mungu anajali kauli mpaka anakataza. Mungu mwenyewe. Yeremia 1:7. Mungu anakataza. Kuna vitu ambavyo Mungu amenituma asubuhi nikuambie usiviseme tena. Nataka kila mtu asome. Ndipo. Ona huyu jamaa. Siwezi kufanyaje? Kusema. Maana mimi ni nani? Ni mtoto. Ona Mungu anavyomwambia mstari unaofuata. Lakini usiseme nawe utasema. No. Twende kwenye walimu kidogo. Mungu hapa haongelei issue ya utoto. Yeremia anamwambia Mungu, anasema mimi ni nani? Ni mtoto, siwezi kusema. Mimi ni mtoto, siwezi kusema. Neno kusema maana siwezi kwenda kuongea ulionituma. Problem hapa sio utoto. Ingekuwa problem ni utoto, Mungu angemwambia wewe sio mtoto. Kwa hiyo tunagundua kweli alikuwa nani? Mtoto. Biblia nyingine inasema young man au kijana. Vyovyote sawa. Kwa hiyo problem hapa sio utoto. Issue sio utoto. Kweli alikuwa mtoto. Ingekuwa issue ni utoto, Mungu angemwambia wewe sio mtoto. Yeremia alikuwa mtoto kweli. Na alikuwa na strong reason ya kumwambia Mungu. Hata wewe una strong reason ya kuniambia siwezi kusomesha wanangu, una strong reason. Kwa nini? Mshahara wangu mchungaji ni 200,000, una strong reason. Yeremia alikuwa na sababu ambayo ni ya msingi ya kumwambia Mungu ni mtoto. Na kweli, so Mungu hajasema wewe sio mtoto, ila problem ni kusema mimi ni mtoto. Mungu hajakataa wewe ni maskini. Problem ni kusema mimi ni maskini. Am I talking to somebody right there? Mungu hajakatai, anajua hujasoma. Problem ni kusema mimi sijasoma. Mungu hajakataa wewe ni tasa. Problem ni kujitamkia mimi ni tasa. Yeremia alikuwa mtoto kabisa, mtoto mdogo. Mungu anamwambia issue sio utoto, issue ni kwamba rudisha andiko one. Lakini Bwana akaniambia usiseme. Kwa point hapa ni nini? Usiseme. Usiseme nini? Usiseme mimi ni mtoto. Sio kwamba Yeremia alikuwa mtu mzima afa akasema ni mtoto. Issue hapa Mungu anamwambia wewe ni mtoto, yes, lakini ukitaka ufeli katika majukumu yangu ni pale utakapojikubali ni mtoto. Which means Yeremia alikuwa mtoto, Mungu akambadilisha kauli, anatembea kama mtu mzima. Unaweza kuwa na miaka 28, unaweza kuwa na miaka 30, ukakaa na watu wa miaka 70, ukaonekana ni mkubwa kuliko wao. Kwa mtaji wa kinywa chako, kwa mtaji wa kinywa chako, kwa mtaji wa kinywa chako. Aliye mdogo asema mimi ni mzima, aliyesema mimi ni mkubwa. Aliye dhaifu aseme mimi na nguvu. Aliye mgonjwa aseme mimi ni mzima. Aliye na shida aseme nimejaa tele. Asiyeweza aseme ninaweza. Asiye na nguvu aseme nina nguvu. Somebody shout, aseme. Cut. Niwekeni hivi. But the Lord said to me, do not say I am too young. You must go to everyone I send you to and say whatever I command you. Hakuna cha udogo, utaenda kwa marais, utaenda kwa wafalme. Utakapoenda hautafanya chochote, utasema. Utaenda showroom, ya magari. Utasema baada ya siku 5 nafuata gari langu, nikipata washirika wenye imani kichaa, washirika 10, washirika 25, washirika 50, washirika 100, wananitosha. Watakaingia mjini na kusema nitanunua hiki kiwanda, nitanunua hili eneo, nitajenga hospitali, nitajenga shule hapa. Mtaji ni maneno yako. Sema ninasema. Baada ya siku kadhaa kulikuwa na kijana kadogo katoto kaitwa Yeremia, kanaenda ikulu, kanaambia nataka kumuona mfalme. Wanaambiwa mtoto wewe, anamwambia wewe, mimi sio mtoto. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Hivyo hivyo ulivyovaa, nenda sehemu wanapouza kitu wakuambie mbona ulivyo umekaa kimaskini, waambie kama mimi sio maskini. Yeah. Yeah. So Yeremia akatoka. Unajua unasoma Biblia wewe bila kuiweka kwenye practical. Unasoma Biblia tu kama novel. Mimi wanasoma Biblia namuona Yeremia. Nasoma na imagine Yeremia alivyo kadogo. Anaenda kwa mfalme. Walinzi wanamwambia huwezi kuingia wewe mtoto. Anaambia wewe. Yeremia anamwambia wewe, nani mtoto? Wanaenda kwa mfalme, kuna katoto kakali. Mfalme anasema kaleteni. Nendeni msome kitabu cha Yeremia mtaona Yeremia alivyokuwa. Alikuwa anaenda anakaa kwenye baraza. Anataka kuongea na mfalme. Walinzi wanakuwa wakali. Mpaka mfalme anasema mleteni ndani. Kosa la Yeremia ilikuwa ni moja, muite mtoto uone. Kosa ya Yeremia ilikuwa ni moja. Muite, mwambie Yeremia ni mtoto, mtakosana siku nzima. Anakuambia nani? Wewe ukiitwa maskini unafurahi. Mpaka na serikali siku hizi inaita watu wanyonge na mnakubali. Nani mnyonge? Na viongozi wetu wabadilike. Hakuna kutuita wanyonge. Nani mnyonge? Mnasambaza roho ya umaskini kwa nchi nzima. Wanyonge, wanyonge, maskini na nyonge. Tanzania nchi maskini. Maskini ipi? Unajua nchi maskini wewe? Rasilimali zote zinatuita maskini. Kama nchi ni maskini, mbona wewe unapiga hela unayo? Uongo mkubwa wewe. Watanzania tumelelewa kwenye mentality ya kijinga. Watu wanapiga hela afu wanakuambia nyie wanyonge. Na wanasema yee. Anayesimama kwenye TV, anayesimama bungeni kukuita mnyonge, ana majumba, ana mali, ana viwanda, ana migodi, afu anakuambia wewe mnyonge. Kama msirudie tena kutuita wanyonge. Tunasimama kama Yeremia, tunakataa. That's why huwezi kunipeleka eneo mimi nikamtetemekea mtu. For what? Huna hata Roho Mtakatifu nikutetemekea mnywa pombe mkubwa. For what? Naanza saa ngapi? Wapi? How? Where? Kuishi ni faida na kufa ni Kristo. I don't care. Leo kusikia mtu mmoja amekuja ananiambia, chief, hey, chief, tutafanyaje? Nikamwambia kuhusu nini? Kuna jambo ninasikia kanisani, washirika watakimbia. Hey, kwani miguu yangu? Ni miguu yangu? Mimi. Hivi nyinyi mnijui vizuri eh? Yaani unajua unaniambia, kuna jambo nimesikia, washirika watakimbia. Ni miguu yao, ni mafuta yao ya gari. Najiamini. Najiamini ukitoka wewe kwenye kitu hicho wanakuja wanne. Yeah! Marufuku mtu kukuita maskini. Marufuku. Na usikubali hata kama unaumwa, mtu anakuja, unauma, maskini wa Mungu. Kataa, mpige buti, nyosha mkono hivyo, usiniite mtu niite maskini. Kataa. Siku moja unajifanya unatamka njoo ofisini kwangu niambie masikini, uone nitakachokufanya mle ndani. Kwa hiyo umetoka huko Kimara mpaka hapo kuja kuniambia mimi ni maskini. Mungu alimwambia Yeremia, usiseme. Je, Yeremia alikuwa mtoto? Alikuwa mtoto. Wana theolojia unajua wanachokihubiri hapa. Yeremia alikuwa mtoto mdogo, alikuwa hajafikisha miaka 18. Very young. Mungu anamtokea Yeremia, ba!
Mungu anamwambia, hey, Yeremia, Yeremia, nimekuita, nimekuwa katika mataifa kung'oa, kuharibu, kufanyaje? Mimi ambaye wewe. Akaambia Mungu, mimi ni mtoto. Mungu anamwambia wewe. Je, Mungu alikuwa wrong? Yeremia akijiangalia ni teenager, mtoto mdogo, kijana mdogo. Mungu anamwambia wewe ni mzee. Mungu ndiye muongo? No, Mungu akishakupa mamlaka. Mbona mmenyamaza? Mbona mmenyamaza? Unajua kwa nini wengi mmefeli? Unajua kwa nini hata wengi kesi zenu mahakamani imedhulumiwa? Kwa sababu ulianza kuingiwa na kitu ndani mwako taratibu, utakiona baadaye, afu ka confess. Hii kesi nadhani naishindwa. Ah, that is it. Kwa shetani atakuletea mazingira atakwambia jiangalie, unaona jiangalia. Jiangalie, unajiangalia. Hivi unafikiri hapo utapata kazi hapa? Unajiangalia afu unatamka I think I can't, you are gone. Mungu anatafuta jamaa mmoja ambaye akijiangalia kweli hivi aweze. Still habadilishi confession. Niwape ushuhuda mtu mwingine. Waliitaga watu ambao at least wana degree moja. Angalau kama una kiwango kidogo cha elimu, at least uwe na degree moja. Jamaa hana, lakini ni mjuzi wa vile vitu, lakini hana. Unajua kuna wajuzi wengi sana mtaani lakini hawana vyeti. Jamaa akaenda akamwambia ili wakati kwenye interview alijua kabisa hana viwango. Kwa hiyo walipofika akamwambia okay, sorry, we are sorry, ukuangalia labda nini au tuhitaji watu wa namna hii, sijui nini. Akamwambia hivi, fanyeni mfanyavyo, mimi ndo nina qualification kwa kila mtu na namba zangu hizo hapo, mtanitafuta. Do you know what happened? Wakawaajiri wenye kuajiriwa pale. Walipoajiri wenye kuajiri pale, jamaa mmoja akaja akasikia ile kampuni na yeye ana kitu kama kile, akaja akawahaya wale wote wote, wakavunja mikataba. Wale waliopata kazi wote wakavunja mikataba, akawapandia dau, akawapeleka kwenye kampuni yake, wakamtafuta huyo jamaa. Jamaa akaenda akamwambia, niliwaambia. Niliwaambia. Na walimtafuta kama kiraka, yani kumweka pale, wakati wakasema tumjaribu jamaa alikuwa anajidai sana. Tumjaribu. Jamaa ana experience, sema tu hana vyeti. Jamaa akakaa pale, akaanza kupanda cheo pale pale. Kwa neno moja alisema mtanitafuta. Angekuwa wewe ungeanza kulia, pastor, pastor. Pastor nimeenda. Asante kwa maombi kwanza, lakini nimeenda. Wakasema sifai, unarudia na wewe. Wanasema ufai, unarudia na wewe. Amesema nitakufa, surely you will die. Unani wewe? Mtu anakuambia unakufa, mfuate mwambie unani wewe? Neno lina nguvu, atatetemeka. So Mungu akamwambia Yeremia, huwa nasoma sana ile Yeremia. Yeremia ni mdogo. Wale watu wa theology wanajua Yeremia alikuwa mdogo sana, yani wanajua. Miongoni mwa watu walioitwa wadogo Yeremia alikuwa mdogo, alikuwa mtu mwingine walikuwa wadogo kwenye Biblia, lakini Yeremia ni miongoni mwa wadogo. Alikuwa Daudi, mnajua, walikuwa watu wengi wadogo. Yeremia alikuwa mdogo. Alafu Mungu anamwambia usiseme ni mdogo. Imagine. Wewe unafikiri Mungu hajui kama ni maskini? Lakini never, God will never call you poor. Ah, mtumishi, inawezekanaje? Kama mtu anaweza kubadilisha jembe kuwa panga, kwa nini sibadilisha 0 kuwa 100? Kwa nini? Unajua Biblia imejaa vitu vingi, hatuviweki kwenye practice, tunavikariri tu. Ifanye Biblia iwe alive kwenye maisha yako. Go and try. Wangapi wanasema Mungu anisaidie nibadilishe usemi wangu? Sema tena. Kwa jina Yesu sema tena. Kwa jina Yesu sema tena. Sema usemi wangu ukawe positive. Sema amen. Now tunakuja mabadiliko ya kwanza. Kumbuka nimefundisha kwa kuanzia namba 3, nikaja namba 2, nikaja namba 1. Maana yake namba 1 hii ndo namba 1 kweli. Which means maisha yako ukitaka kubadilisha, hata kabla kubadilisha usemi, unabadilisha mawazo na nia. Wow. Hapa ndo msingi wa somo langu ambao Mungu amenituma leo. Ukitaka kuchange maisha yako yaanze kuchange. Usitafute mtaji, no. Usitafute nani kunisaidia, no. Ukiweza kumaster mindset. Neno mindset maana yake ni kuset mind unavyotaka, lakini kuiset positively. Kumbe simply kama Waingereza wana neno mindset, which means mind unaweza kuwa kuiset. So kumbe mind unaweza kuset kabisa, I want it to be like this. Before confession unaanza na mind. I say walokole, watumishi wa Mungu wa Kristo, mkimaster hii shabahazople indagatusia. Warumi 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Anachokizungumza hapa, unaweza kuongea topic nyingi pale, lakini key ya maneno haya ni kubadilika nia. Ndio hii inaitwa to set your mind. You can simply change your mindset. Wale watu ambao wanawekaga nyungo kule juu ya nyumba, wanasetigi zile nyungo kwa kufuata mawimbi. Na kuna kipindi wanakuambia kama mawimbi yamefanyaje? Yamebadilika. Wanakuja wanaseti, wanaelekeza uelekeo mwingine. Ndio maana ya kuseti. So unaweza kubadilisha kichwa chako. Hii sio maombi. You. Swala usemi is not prayer. Swala mind pia sio prayer. Hakuna prayer. Ni wewe unaamua kwamba mimi fulani, aha, mawazo yangu. Ukienda kwenye maandiko mengine yanasema ikiwa Kristo amekufa na amefufuka katika wafu na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, Biblia inasema yafikirieni yaliyo juu, ambapo ndipo Kristo alipo. Maandiko mengine yanasema pakiwa na jambo jema, pakiwa na jambo la bidii, pakiwa na jambo zuri, yatafakarini hayo. So swala la ufahamu wako ni wewe unao control utafakari nini. How? Nitakuonyesha. Wakolosai 3. Basi ikiwa mlifufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Neno chini, nchi maana yake chini. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa hiyo anasema watu wa Mungu wanatakiwa waanze kujizoesha, wafikirie juu. Maneno mengine, mfikirini Kristo aliye juu. Maana yake anza kuseti mind yako kwa vitu vya juu, cheo cha juu. Ongea na watu hapa. Kila kitu kinachokuwa juu, viwango vilivyoinuka vinakuwa juu kwa sababu Kristo yuko juu. So lazima mind yako ianze kuwaza kwamba sitaki kuwa na hali ya chini kwa sababu hata Kristo mwenyewe hayuko chini tena. Kama Kristo hayuko chini tena, Kristo yuko juu, unafikiriaje yaliyo katika nchi? Kufikiria yaliyo chini ni sawa sana kumrudisha Kristo chini, na chini hayuko. Yasema ameketi juu. Kwa hiyo Biblia inasema tutafanyaje sasa kukaa na Yesu? Anasema fikirieni, simply fikirieni. Hebu fumba macho yako. Haya, fikiri uko na Kristo juu. Alafu mwangalie mdeni yuko wapi? Fikiri uko na Yesu juu, magonjwa yako wapi? Fikiri uko na Yesu juu, wachawi wako wapi? So kushinda, fungua macho yako. Simply kushinda hivi vitu vya dunia. Simply kushinda ataki, magonjwa, kila kitu kibaya, Biblia inasema unaanza kufanya zoezi la kuwa wapi? Juu. Kwa namna gani? Biblia inasema fikiri. Which means unatakiwa utenge muda just kumfikiria Kristo aliye juu. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuko namna ya Mungu, naye akuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Kristo alikuwa sawa na Mungu, lakini alipotaka kutuokoa, process ya Yesu kutuokoa ilianza Yesu kuona. Kwenye mind ndo kuna vision, kwenye mind ndo kuna thoughts. Sasa anasema tuwe na nia kama Kristo. Kivipi? Maandiko yanatufundisha Kristo alipotaka kutuokoa alikuwa kama Mungu, lakini ndani ya ulimwengu wa roho akajiona hayuko kule, yuko duniani anatuokoa. Kumbe mind ndio uwanja wa kwanza, mawazo na nia ndio uwanja wa kwanza kusafiri kwenda unakotaka. Kristo alikuwa mbinguni, alikuwa yuko na Mungu Baba, lakini palipohitajika hitaji la wokovu akajiona yuko duniani anatuokoa. So wokovu wa Yesu kutuokoa ulianza kwa yeye kujiona. Siku utakapoanza kujiona, ingia sehemu, omba visa. Nenda omba visa, watakataa. Omba visa, watakataa. Kitu ambacho usibadilishe, endelea kujiona huko nchi ile. Unaomba visa kwenda Uingereza, Ujerumani, hata ikija hapana 400, wewe usibadilishe mtazamo. Ndio maana no matter walivyomfanya Yesu Kristo, hawakumzuia kutukomboa, kwa maana akiwa mbinguni alijiona yuko na wanadamu, akiwa mbinguni alijiona yuko msalabani, akiwa mbinguni alijiona amefufuka. Kwa hiyo alipokuja alipitia yale ambayo aliyaona kwanza. Labda hapa room watanielewa, hapa room, hapa room, hapa room. Sema nia Kristo. Na mnisikie, sema nia Kristo. Nia Kristo ilimpelekea, ni vile sema akiwa na Mungu alijiona yuko kama wanadamu. Na ndio maana alipokuja akawa nini? Mwanadamu. So prophecy haikuanzia kwa Mariamu kumzaa. Tuendelee kusoma uone. Watu wanasema ilianza kwa Bikira Maria. No, Yesu mwenyewe actually ndiye alijiweka vile. Akajiona ni binadamu.
Akajiweka duniani. Kwa hiyo Bikira Maria kutokewa na malaika kuzaa ni process ambayo inatimiza alichokiona. Kuna vitu leo mtaviona. So mabadiliko ya kwanza ni kile unachokiona, sio unachokisema. Kusema namba 2. Twende na andiko. Ambaye yeye mwanzo Yesu alikuwa hiyo namna ya Mungu, naye hakuona, akafuta, akaseti mind, akaiseti upya. Hakuona kule yu kama yuko sawa na Mungu, kwamba ni kitu cha kushikamana nacho. Ilianzia kwenye nini? Kwenye kuona. Kwa hiyo hakuona niko na Mungu, akafuta ili weje, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Akatoa namna ya mtumwa. Kwa hiyo Yesu anakuwa hana utukufu, hana mtumwa. Haya mambo anayaona akiwa kule. Akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Kwa hiyo mpaka akawa kama mwanadamu, Biblia inasema aliona kwanza, alikuwa na nia. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba akiwa kule. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Alipoona hivi akajiweka, akajichora, okay, nitaenda nitakuwa kama mwanadamu, nitakapoenda nitajishoa kama mwanadamu, alafu nitauawa, alafu nikishauawa nitafufuka. Mungu atanikirimia kila jina. Akasema mwisho wa haya mambo ni nini? Ni kupata jina kubwa. Haya, naenda. So Yesu alipokuja ilikuwa ni repetition ya kile alichokiona. Piga kelele, nia ya Kristo. Now, mchakato mzima kutukomboa ulianzia wapi? Kwenye nia. Kwenye mind ya Yesu. Amekaa hivi mbinguni. Ghafla akajiona kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Biblia inasema aliona. Mungu mnaelewa, alijiona. Alijiona tayari haiko kwenye utukufu na Mungu. Akajiona yuko binadamu. Tayari katika kuona akajiona ametoa umbo la malaika la wanadamu. Tayari katika kuona akajiona amezaliwa. Tayari akajiona amekuwa. Akajiona ameteswa. Lakini mwisho akajiona amefufuka. Alafu akajiona jina lake limekuwa kubwa, akasema okay, now I'm going there. Pale wapi nilipoona. Leo mind yako itasafishwa. Itasafishwa. Ukikaa hivi sebuleni kwako ukaanza kukiona kiwanda, hakuna atakayezuia, utakipata kiwanda. Somo la leo ni somo kama vile natengeneza imani za watu. Nataka nitengeneze wanawake machizu ndani, vichaa wa Yesu, wanaume kama wamechanganyikiwa. Maandiko yanasema katika Isaya, njia ile ni njia ya watakatifu na ni njia ya haki. Biblia inasema japoonekana wajinga wapitao hawatapotea njia ile. Inatakiwa uende duniani kama mjinga, lakini utapotea. Una seti kitu na kiangalia, hakuna kuja mtu mwenye mamlaka kuambia haiwezekani. As long as uliona itatimia. As long as uliona itatimia. Tunaona wapi? Piga kelele, kwenye mind. Wakristo mnapotezaga muda, kuna miujiza mingi mnayo. Leo nitakufundisha, unaweza kwenda ukakaa nusu saa unaona kitu. Do you know watu wengi mnasubiri kuona kwenye ndoto? Simply leo nitakufundisha, unaenda kukaa.
Oh yes.
Unaanza kuhusu kilimo. Hapo unategemea kwenda kulima mwakani. Wamezubaa hawa. Hey! Ngoja niongee na mapasta. Unategemea kwenda kushuhudia. Wapi? Pale Bonyokwa. Wapi? Unakaa hivi. Unakwanza unaondoka. Unajiona kwa Bonyokwa. Sio ndoto. Nafundisha siri jamani. Unatakiwa kwenda kuhubiri Kisumu. Tuache mambo ya kuhubiri. Unatakiwa ukafuate madini pale Goma, Kongo. Hey, huyo. Hey. Hey. Ndani ya mawazo yako unaamua utakutana na matajiri. Create it. Have a creative mind. Am I talking to somebody? Nimechoka Kristo ambao hawajui kupractice maisha kiroho. As long as nilitubu dhambi amemaliza. Itumie mind yako. Imagine Kristo amekaa na Mungu mbinguni. Mungu Baba yuko hapa, mkono yuko hapa. Maana ndani yake ndipo alimo. Baba yuko ndani ya mwana na mwana ndani ya Baba. Kwa hiyo hata kama alikuja alitoka ndani ya Baba, walikuwa pamoja. Kristo yuko pale ndani ya Baba, anajitoa. Biblia inasema hakuona yuko kama yuko na Baba. Ilianza kwenye mind. Maana Biblia inasema muwe na nia. Nia. Have a mind of Christ. Ile nia ilifanyaje? Maana inasema ile nia ilimfanya asijione yuko na Baba. Am I teaching somebody? Ile nia ilimfanya, ile nia. Akajua siko na Baba. Akajikuta wapi? Nimemsikia Baba kila siku anasema wanadamu wakombolewe. Let me go and see. Ukisoma maandiko anasema, akasema nitume mimi hapa. Umtumeje?
Alianza kwenye nia. Nia ameshaiseti. Ni hatari kwenda kufanya kitu ambacho hujaiseti nia. Maisha yako wewe hayaanzii hivi ulivyo. Kama wewe ni mchungaji, kama wewe unaanza huduma, kama wewe ni mwinjilisti, kama wewe ni mtume, nani? Kama unafanya huduma au kama unafanya biashara, nisikilizeni, natoa siri za kumanage ulimwengu wa roho kabla ulimwengu wa mwili. Nataka ujifunze kuanza kwenye nia. Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya nani? Kristo. Nao nia ya Kristo Biblia inatufafanulia. Kwanza alijiona, nia inaona. Maana alikuwa na mawazo. Alidevelop thoughts. Akajiona immediately hayuko na Mungu. Niko wapi? Biblia inasema akajiona yuko na wanadamu. Alipojiona yuko na wanadamu, Biblia inasema akawa na mfano kama wanadamu. Hii issue haikuanza kwa Mariamu. No, Bibi Yesu alicreate kwanza. Alipocreate akaja na wanadamu. Biblia inasema mwisho akajiona amefufuka. Alipofufuka Biblia inasema Mungu akamkirimia kila jina. Hicho ndio kilichomfanya Yesu alije. The end of it, the end of the movie was nice. The end of the movie was very glorious. And then Jesus said, no, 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 I must go. Ni kama aliandaa script ya movie. Alipoandaa ile script, akaipitia script. Unajua wale watu ambao wana act movie, wale ma film director, hata na hawa kwetu hawa ambao jambazi anavua viatu kabla ya kuingia ndani. Lakini wale ma film directors wenye vyeti kama Sam, wale wanapokuandikia script, are you listening to me?
Oh yes.
Wanapokuandikia script, yani kile utakachokiigiza, kabla hujaigiza wanakujengea mawazo ujione. Ndio maana mtu kulia inakuwa sio shida. Kwa mfano kama wanakuweka kwamba wewe unakaa na mama kambo, before hujaigiza wanakuwekea mazingira ujione kabisa wewe ni mtoto wa kambo. Kwa ukienda kwenye location, short location. Ukienda kwenye location kushoot, haushuti kama ili kuuza movie. Hivyo wanafanya vijana wa sasa hivi ambao ni walimbukia wanataka majina tu. Haushuti kama mimi nionekane kwenye TV. Unashuti maisha halisi na wanatakiwa kihalisi. Sijajua serikali ya kwetu, lakini kihalisi inatakiwa watu wote wana act movie wawe na watu wana saikolojia, ambapo mtu akisha act movie anarudi kwa mwanasaikolojia. Yule mwanasaikolojia anaanza kumwambia ulichokiact ni kuact, anamrudisha kwenye binadamu. Kwa sababu effect zake ni kwamba msipomrudisha anakuwa vile vile. Anaanza kuhate mama kambo milele, na wakati yeye sio mtoto wa kambo. Wenzetu wanaingia kwenye ile script, anaingia na anajiona. Kwa kulia analia kweli. Kama ni mtoto anateswa, anateswa kweli. Kama ni jambazi anakuwa jambazi kweli. Kwa hiyo kama tuna wanasaikolojia watu wazuri wa kumrudisha, anaweza kutoka pale akawa jambazi. Na ndio maana hata Tanzania watu wengi waliingia kwenye script kama wachungaji, baadaye wakaanzisha makanisa, but I can tell you hawajaitwa. Did I mention any name of anyone? I did not. But nenda angalia huduma zao haziendelei kwa sababu walipoingia ku act walionekana mapasta. Kila mtu akawa anawaambia, yeah, you are a pastor. Akaenda kuwa pastor kwa sababu script ya kufanya uonekane kama ni kweli. So Yesu aliandika script. Are you listening to me? Akaandika script ilianza hivi. Biblia inasema ni ya Kristo. Alijiona yuko na Mungu. Hey, yuko wapi? Akatokea wapi? Duniani. Alipojiona yuko duniani, Biblia inasema akajiona na umbo kama wanadamu. Alipojiona na umbo kama wanadamu, baadaye akajiona anateseka. Alipojiona anateseka, naam, Biblia inasema mauti mpaka mauti ya msalaba. Na baada ya hapo akazikwa. Mwishoni kwenye script, mwishoni mwa movie, akajiona amefufuka na ana jina kubwa. Akasema naenda kuirudia hii movie pale chini sasa. Biblia inasema Yesu alipotokea, aliwaambia, Biblia inasema muoneni mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuweka misingi ya nini? Ya ulimwengu. Hakuchinjwa alipokuja, hakuteswa alipokuja, aliteswa kwenye script. Ai basi ya bahato. Leo unataka kuanzisha kampuni, unataka kuanzisha kampuni, lazima utakuwa na script kichwani. This is how it's gonna be. Nitakuwa hivi, nitakuwa naita wafanyakazi hivi, nitaongeza mshahara hivi, hey, watakuwa hivi. I assure you, hiyo script itatimia, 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 itatimia. Kwani maandiko yanasemaje? Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Jinsi Mungu jinsi alivyo, jinsi Yesu anavyoumba, na sisi tumeumbwa hivyo. Sawa, sema amen.
Amen.
Silale tena. Nikihubiri nataka muelewe, nataka muelewe. Nimechoka kuwa na watu ambao biashara yako haikui. Nataka baada ya ibada hii ukae chini. Anza kuitengeneza biashara upya. Anza kuwaza itakavyokuwa. Ukimaliza kuwaza, anza kusema. Ukianza kusema, itatokea kwenye matendo. Shout Kunena kwa lugha. Kuna wachungaji wanasema hiyo yuko kiroho, na kuwa kiroho ni kupractice vitu vya kiroho. Ndio tunasema you are spiritual. Ngoja nikupe mfano ambao mtanielewa. Maandiko yanasema amtazamaye mwanamke kumtamani amekwisha kuzini naye wapi? Sio kitandani. Amtazamaye mwanamke kumtamani amekwisha kuzini naye wapi? Sio ghetto, moyoni. Problem yenyewe mnapenda kujifunza vitu negative tu. Ulishawahi kuwaza mtu akimwangalia mwanamke akawa amezini naye? Ulishawahi kuwaza mtu akiangalia gari na kalinunua? Listen, kama shetani anaweza kutumia moyo kukutendesha dhambi, kwa nini Mungu asitumie moyo kuproduce makubwa? Problem wewe ile andiko naichukulia negativity. Ameangalia mwanamke, amekwisha kuzini naye. Kwa nini usiangalie jet afu kawa naye? Lakini mimi nawaambieni, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye wapi? Moyoni mwake. Now, hebu tazama. Tazama gorofa. Now. Tazama gorofa. Biblia, imagine Mungu anakuambia tayari umeshalinunua. Problem yako ni kuangalia sana maungo kuliko kuangalia gorofa. That's where the problem starts. Mwambie mwenzako shida yako wewe sio maskini. Shida ni kwamba mind yako umeiseti wapi? Mgusa afu mwambie kwa nguvu, change your mindset, mwambie. Now imeanza ku make sense, eh? Kwamba watu mind wanazo. Zinawaza sana. Lakini zinawaza nini? Maungo. Nikiweka neno lingine hapo tena sijaokoka. Maungo. Now change ule muda wa usiku. Mtu anakamata simu, especially young men. Simu masaa matatu anaangalia maungo. Imagine ungeenda kwenye mtandao, ukadownload vitu vya msingi, ukaviangalia masaa matatu, vikakaa kwenye mind, ukaviota, ukaanza kuvisema. Amua to somebody. Receive it! Upper room, receive it! 4 hours. Hey, Mungu atanisamehe tu. Chukua map ya dunia, chukua atlas. Igeuze atlas. Hata nusu saa unaigeuza tu. Unaangalia visiwa, unaangalia Madagascar, unaangalia the Seychelles. Angalia nchi za magharibi, angalia nchi za Ulaya, angalia mind yako kuna kitu ina search. Listen, you don't know how to activate your mind. You just have a sinful mind. Kaa hapo unaangalia. Kaa hapo unaangalia. Kaa hapo unaangalia. Mawazo yako yatatap tu pap. Utashangaa mawazo yanakaa Brazil. And you don't know why. Unaanza kumeditate. Yes, unaanza kumeditate. Kuna kitu kitaanza kutoka Brazil. Either business, either ministry, either masomo. Tayari moyo wako unaanza kukuambia one day utaenda Brazil. Unaanza kujiona safari za Brazil. Unaanza kuconfess. Tell your neighbor, change your mindset. Hakuna mtu ambaye hajaseti mind kwenye kitu fulani. Kuna mama mmoja alikuwa anaumwa goti. Nikawa namwombea mara moja, ya pili, ya tatu, ya nne. Afu mama ni kama ana utaalamu wa mambo ya afya. Ni ngumu mtaalamu wa afya kuugua afu apone. Unajua kwa nini haponi? Kwa sababu anaujua huo ugonjwa kinagaubaga na ukubwa wake. Ni bora mtu ambaye ni ignorance hajui chochote. Sometimes kutojua vitu sio ushamba, inakusaidia. Ukitaka ujue kujua vitu inaharibu. Tangu umejua hicho kitu, ona ulivyokonda. Huyo mama alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya afya. Hapa kanisani alikuwa anaumwa goti. Anasema kikaa hawezi kuinuka mpaka anyanyuliwe. Na wamemwambia sijui nini imeanza kulika, anaeleza kitaalamu, anajua kweli kweli. Yaani anajua ugonjwa kuliko kujua uponyaji. Nikamwambia mama, naomba ukija Jumapili niletee system ya mwanadamu ya hayo maeneo ya mchoro wote ambao ni mzima. Print kabisa hard copy akaleta. Nikamwambia nao weka ukutani. Kabla kulala na ukiamka angalia ile system ambayo ni nzima. Alafu kisha sema niko hivi hivi. 7 days. Hata kabla hajafika siku 7 akaniambia sasa hivi nikikaa naamka mwenyewe. Kwa sababu ni mama anajua mambo ya afya tayari, na alivyopimwa kila alichokiweka akilini, kila alichokiweka ni kwamba nina dislocation hii hapa. Nina shida hii hapa. Hii hapa suko kwenye hip pamedevelop, anajua kitaalamu super pamedevelop kitu ndio kiko kwenye mind yake. She will never be healed hata ungemwombeaje. Now akaanza kuangalia picha ambayo ya mtu mzima, ambayo viungo nikwambia ni chole. Hebu chukua picha ya mtu akiwa mzima, ajawa na dislocation, ajawa na chochote.
Hana joint ambayo imekuwaje, mtu mzima. Akamwambia angalia for 7 days, si siku ya 5 ya ngapi, akaniambia now nikikaa nanyanyuka. Nianza kumtolea ile mindset. Ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani unazini naye, lakini je, ikiwaje unaangalia goti zima? Huwa anafundisha watumishi wa Mungu, huwezi kuwaokoa watu, huwezi kwenda ukawaokoa watu kwenye dhambi zao, au huwezi kwenda ukawaponya magonjwa yao kama unaombea watu ambao bado hujawachukua na kuwafidi kwenye moyo wako. Lazima ufidi zile hali, uzifidi, lazima ziingie kwenye mind yako, uone magonjwa yao, ndipo moyo wako utakaposema no, they must get healed. Lakini kuponya kama show off, panga mstari, that's show off my dear, that's show off. Biblia inasema Yesu aliwaona kwa wanafunzi wametawanyika kama kondoo sio na mchungaji. Biblia inasema akawaonea huruma, alifili hali zao, alifili magonjwa yao. Biblia inasema akapanda juu ya mlima akaombea, akahubiri. Alifili, aliwachukua ile hali. Wao uko busy kuangalia vitu vya ajabu, yeye alikuwa anawachukua hali zao. Nataka watu leo, nenda utafute kwenye internet unataka kununua nini. Nyosha mkono, sema Baba, nimeelewa. Mtaji sio pesa, mtaji ni maneno yanayotokana na mawazo. Simple. Kwangu mimi nimekupa kitu ambacho ni very powerful. Tutaenda kipengele cha mwisho cha kuomba, but listen to me. Nataka kila mtu aende nao. Kuna mtu anataka kufungua duka la jumla. Listen, mimi sihubiri hapa kama kuhubiri, ndo nawaombea sasa. Wataalamu wa mambo ya tabia wanasema hivi, mtu anaweza kudevelop tabia mpya. This is not spiritual, hii ni ya kawaida. Mtu anaweza kudevelop tabia mpya au kuestablish tabia mpya au kuibadilisha ndani ya siku 30. Wanasema hivi, kwa mfano huyu ana gari lake zuri hapa, huyu ana ramani ya nchi hapa, anataka kwenda Israeli. Nimeona ramani ya Israeli, anataka kwenda Israeli. Wengine wanaenda Israeli kwa mtaji. Mimi naomba msomo, nategemea mtaji. Hata kama una mtaji, nataka uende kule kiroho kwanza. Nao akatenga muda kila siku hata wa dakika 10, anaitazama tu Israeli, anaenjoy hivi. Kila siku anaangalia Bethlehem, anaangalia miji, anaangalia pale Nazareti, Yerusalemu. Dakika hata 10 every day kwa siku 30. Hii kitu inakuwa part ya maisha yako. Kwenye moyo wa mtu huwa kuna vitu permanent na vingine ni temporal. Kwa mfano, kwa sababu wewe unapoona unatukana kila siku, hicho kitu ni permanent kwenye moyo wako. You are part of it. Usipomtukana mtu live, utamtukana kwenye ndoto. So kuna vitu ambavyo unataka, are you listening to me?
Oh yes.
Kuna vitu ambavyo ukitaka viwe permanent kwenye maisha yako, vifanye au viangalie every day. Kwa mfano unaangalia madini, naona madini, madini, madini tu, dakika 20 30. Hii ita replace unapoangalia kitu kibaya, na mnajua mnavyoviangalia. Replace sasa, uone itakavyokuwa. Hicho kitu hicho kitu kibaya, ukitaka ujue kinavyo kimekuwa sugu maishani mwako, umekiangalia mno, kikawa part of your life. Unapobadilisha ndo tunafanya, unafanya mindset, una change. Ukikiangalia hicho kitu wanasema au kukimemorize mfululizo kwa siku 30, kuna uwezekano mkubwa kikawa sehemu ya maisha. Ukija naturally sasa, I mean spiritually, ile sehemu au kile kitu kinaanza kukuattract. Kikiwa kibaya utakiact, kikiwa kizuri utakiact. Kwanza kitaanza before kuact, kitaanza kulazimisha kukisema. Mtu hata akifichaje tabia yake, kwa sababu ameshaiweka ndani kwa kutazama au kuiwaza, kuna siku atajisahau hata mbele ya wakwe atatamka. Isipato utajizuia, lakini utajisahau tu, kwa sababu ni sehemu yako. Mtu anapofika eneo la kutamka anaenda kuact. So kwa wewe unataka kufanya madini, just siku moja tu unafanya wewe vitu vya madini, survey, soma viwanda, wa madini, wafanya biashara kubwa wa madini. Yaani wewe ni madini, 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 madini. Soma kama chizi fulani, madini, madini. Ya kae inakuwa part of you. Achana jirani yako ambaye kila sana angalia ujinga anaangalia. Imagine shetani ni mjanja sasa hivi. Ndio maana sasa hivi shetani amewaconnect na a lot of social media. Watu mmekuwa connected. Sio kwa nani? Umbea. Listen, niwaambie, si watukani, hamwezi toboa hata mfanyeje. Ndani ya siku nzima haujawaza juu ya kitu fulani kikaingia. Kilichoingia cha mwisho ni habari sio mbunge fulani aliyekamatwa, aliyeiba. Ya nini haya kwako? Msanii na msanii mwingine wamegombana.
Ndicho unachokiingiza kwenye moyo wako kwa siku nzima. Cha nini? Unakaa na mwenzio mnaanza kusemea juu ya mtu, ndicho kitakachokaa. Okay, unachokisema juu ya mtu hata kama ni kweli, cha nini kwako? Mnapotezaga muda, mimi najiuliza mnautoa wapi? Lakini mtu mjanja ni atakayejitenga, aenda sema ana memorize, anaingiza kwenye moyo. Biblia inasema chukua mfano, ukimwangalia mwanamke sana kwa kumtamani, unazini naye wapi? Moyoni, kwenye nia. Vile vile kuna vitu pia ukiviangalia kwa kuvitaka vinaingia ndani. Kama unapiga makofi piga. Mwambie unatamani kuwa nani?
Unatamani kuwa nani?
Muulize unatamani kuwa nani?
Unatamani kuwa nani?
Muulize kwa nguvu unatamani kupata nini? Hicho kitu kipate kwa njia ya mawazo. Kiseti, kiseti, kiseti mpaka kikae kwenye nia. What you think is what you become. Tell your neighbor, what you think is what you become. What you are thinking yesterday, that's how you are. Nikikuangalia wewe ni mchafu, tayari ushawaza uchafu. Huwezi kuvaa socks iliyochanika kabla hujachanika moyo. Wala sio bahati mbaya, ulishachanika moyo. Nani nimemsaidia?
Oh yes.
Nataka ni tuepukane na kizazi cha maombezi.
Oh yes.
Hiki kizazi kinanikera sana. Kwa sababu hata hiyo tunachokuombea, sisi tuna knowledge ya tunachokuombea. Ila wao hatukupi knowledge. Hapa kanisa hapa nianze kutangaza special program of prayers. One on one mwezi mzima. Hey, hampati pa kuweka watu hapa. Mimi sina ulimbukeni. Watafanya wengine. Nataka nikufundishe hata kama ukijikuta siku unachimba madini huko porini, unajua jinsi ya kuishi. Hatua ya kwanza kuwaza, Biblia inasema unamwaza Kristo alipokaa. Now, sasa kipengele cha mwisho nataka nikuonyeshe. Shetani anafahamu mwanadamu stage ya kwanza ya mabadiliko yake yako kwenye nia na mawazo. Kwa shetani anachokifanya ni kukuletea vitu ambavyo uvione viingie kwenye mawazo ili viwe sehemu ya maisha yako. Lakini kitu kingine ambacho shetani anakifanya, anakuletea upinzani wa nia. Unapoanza kuwaza vitu vyema, unapotaka kuanza kuchukua hatua, anakupinga. Sehemu kubwa ya vita vya mtu iko kwenye mind. Hapo ndo utasikia nenda usiende. Hapo ndo inazaliwa vita, nenda usiende, fanya usifanye. Shetani akigundua nia yako, kwanza ana interrupt nia yako kwa kuletea vitu uvione vikuchafue nia, kwa sababu shetani anajua vile utakavyoviona utabecome. Lakini nia ya pili, akiona nia yako inataka kutenda jema, nia yako inataka kuachieve maendeleo, maana nia ndo kiwanda cha kuzalisha maisha yako. Kristo kabla hajaja kwetu, tumeona alianza na kujiona, aliona. Sasa what the devil does, anakuletea sasa upinzani kwenye nia. Hapo ndipo zinaanza zile unazisikia nenda, nyingine anasemaje? Na Biblia inasema mtu wa nia mbili. Inasema mtu anapositasita katika nia mbili hata thawabu kwa Bwana. So shetani anataka ufike ukae na nia mbili, uwe na double minded. Hapa ndipo anaanza kukuletea vita fikra. Ndani ya fikra yako anakuinua vitu vya ajabu. Hapa Biblia inatupa ruhusa tufanye vita vya kuteka. Shetani akikuweza kwenye fikra, anakuwekea fikra yake. Kama kuna mind of Christ, kuna demonic mind, kuna satanic mind. Unajua kuna mtu anakuwa mzuri sana kanisani kutoa, baadaye huyo huyo anakuwa mhubiri wa kuambia watu mtafilisika. Unajua kuna mtu anakuwa ni mzuri kuomba, baadaye anabadilika anaanza kuambia watu mimi nimeomba sana kuliko nyie, maombi hayana kitu. Unajua kuona mtu anakuwa nabii, baadaye anawaambia watu hakuna unabii ni uongo, baadaye kuambia ukweli kwamba mimi ndo nilikuwa muongo, ana generalize. Na nishafundisha ni hatari sana kuwa karibu na mtu aliyeacha kitu. Nia inaweza kakamatwa ikawa nia shetani. Nimewambia watu ambao wanafanyaga vitu alafu ana change, which means mind ya Christ imekufa. Ndio pale pale na panaanza taratibu. Fanya wewe ambao unatoa unasikia nia usitoe, usitoe, toa, usitoe. Siku ikikuweza ile nia haishi pale, inawafundisha, itakwambia uambie na wengine wafanye. Kuna watu sasa hivi wanahubiri watu kanisani wasiombe kabisa, wanahubiri watu chachi. Unaomba sana, unajisumbua. Mimi nimeomba, wewe unijui nilivyokuwa naomba. Kitu gani nimepata? Alianza na nia hiyo hiyo, nenda uombe, usiombe. Ile ya usiende ikashinda. Kuna watu hapo watu wameacha kwaya, alafu bado rafiki yako. Yule mtu wa kuacha mara moja alianza kwenye nia. Nia zinashindana. Moja ni nia ya Kristo, nyingine ni nia ya shetani. Shetani anapambana na wewe kabla hujawa na matendo ya ajabu, kabla hujawa na maneno ya ajabu, anaanza kwenye nia. Hii nia, niende kanisani nisiende. Hivi panakuwaje na debate ya kuja kanisani Jumapili? Can I go? Should I go?
Now, kila mtu hapa ana vita kwenye nia. Nia inaweza kukuambia pale ofisini, chukua hela. Kwenye nia, alafu una confess ni yangu, alafu unachukua. Ukiona shetani ameanza kupambana nia yako, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 9. Mstari wa 3 hadi wa 6. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 6. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, ikiwa tuko mwili, ingawa tuko mwilini, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Nao tunateka wapi? Biblia inasema katika ulimwengu wa roho. Sema matoteke. Sema kwa sauti. Sema kwa jina Yesu. Nimewahi kuwa na nia ya kununua gari. Nimewahi kuwa na nia ya kutajirika. Nimewahi kuwa na nia ya kulijenga kanisa. Nimewahi kuwa na nia ya kuwa na huduma kubwa. Nimewahi kuwa na nia ya kuwa na elimu kubwa. Nimewahi kuwa na nia ya maendeleo makubwa. Lakini kuna elimu ilijiinua ikaniletea mawazo mabaya, kuniambia siwezi, na mimi akili yangu ikajiona siwezi. Kila vita mawazo, kila vita mawazo, kila vita mawazo ambayo shetani ananipinga mpaka ananyong'onyea, ananipinga, ananiambia huwezi, ananiambia usifanye, ananiambia usitende, mpaka ananyong'onyea. Kila vita inukayo, maandiko yanasema tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Nateka kwa jina Yesu, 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 nateka kwa jina Yesu. Teka, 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 teka.
Teka nyara, teka nyara. Clap your hands, weka makofi moja, teka nyara. Kila fikra, kila fikra, kila wazo la kinyume ambalo adui anakuletea. Ulikuwa na mipango mikubwa, ulikuwa na moyo wa kumtumikia Mungu, lakini kuna fikra ikaingia ndani ya moyo. Sasa panyong'onyea. Teka nyara, teka nyara. Silaha zetu za vita hazipo kwenye mwili, zipo zinaweza katika ulimwengu wa roho. Tumia hayo mamlaka, tumia silaha. Teka nyara, teka nyara, teka nyara, teka nyara, teka nyara kila fikra inayoinuka kinyume na elimu, inayoinua kinyume na mipango uliyokuwa nayo, inayoinua kinyume na kila wazo jema ambalo ulikuwa nalo. Kuna elimu imeinuka, kuna elimu imeinuka. Teka nyara, teka nyara, teka nyara, teka nyara kila wazo mbaya. Tunao uwezo wa kupigana hivyo vita vinavyoinua kimwili. Uwezo wetu watoka kwa Bwana, mamlaka yetu yatoka kwa Mungu. Tunayo mamlaka katika uwezo wa Mungu. Amen.
Shika kichwa chako. Ulioko hapa, naona nitazama. Shika kichwa chako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtu aliyenisikiliza tangu mwanzo mpaka mwisho. Lengo la somo hili ulilonituma Yesu ni kwamba watu wengi wapo ambao umeshawapa nia yako, na kama laiti mtu huyo anayenisikiliza akirudi siku za nyuma atajiona alivyokuwa na maono makubwa ambao leo anayaogopa maono hayo. Watu wengi ambao umri wao sasa hivi wako kwenye ndoa hawakuwahi kuwaza hivyo. Mungu, watu wengi ambao kwa maofisini hawakuwahi kuwaza hivyo. Mwanzoni waliwaza wakija ofisini watakuwa wakubwa sana. Watu wengi walio katika siasa hawako katika viwango ambavyo Mungu aliwawekeaga kwenye mawazo yao. Hakuna mwanadamu unampa mawazo ya kinyonge. Na ndio maana wanasema aliye dhaifu na asema na nguvu. Watumishi wa Mungu wengi hawako katika viwango ambavyo walikuwa na waza mwanzo. Nani alitoa nia Kristo? Nani alitoa nia Kristo ndani mwao? Nani alitoa nia Yesu? Biblia inasema nia Kristo ni tuwaze aliko juu. Nani alitoa ile nia ya juu? Nani alitoa ile nia kuwa juu?
Nani alitoa nia kuwa juu kibiashara? Nani alitoa nia kuwa juu kielimu? Nani alitoa nia kuwa juu kimasomo? Nani alitoa nia kuwa juu kihuduma? Nani alitoa? Maandiko yanatupa jibu katika Korinto ya kwamba tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kuna kitu kiko kinyume na fikra Kristo. Nia ya shetani inayojenga woga kwamba huwezi, hautafika, hauwezi, wewe ni mdogo. Ile nia ilimjaribu Yeremia kumwambia wewe ni mdogo, lakini Mungu alimsaidia kaishinda. Ile nia ilimjaribu Gideon kusema hawezi, lakini Mungu alimsaidia akashinda. Ile nia shetani ilimjaribu Musa akasema hawezi, lakini Mungu alimsaidia. Na mimi nasoma siku ya leo kwamba kwa ajili yako, ile nia inayosema huwezi kujenga, ile nia inayosema huwezi kufaulu, ile nia inayosema huwezi kufika mbali, ile nia inayosema huwezi kuinuliwa, ile nia inayosema huwezi kufika mbali, naitaka, nateka nyara ya fikra. Na katika mchana wa leo natangaza Mungu amekuweka huru na amekupa nia Kristo. Wakati naomba, wewe piga makofi sana wakati naomba. Nia Kristo, nia Kristo, nia ya Kristo irejee. Nia ya Yesu irejee. Nia ya Yesu irejee. Nia ya Yesu irejee. Nia ya Yesu, nia ya Yesu, nia ya Yesu, nia ya Yesu irejee. Nia ya Kristo, nia ya Kristo, the mind of Christ. Nia ya kufanikiwa, nia ya kufanikiwa, nia ya kuinuliwa, nia ya Kristo, nia ya Kristo, nia ya Kristo, nia ya Kristo. Pokea nia ya mafanikio, pokea nia ya mafanikio, pokea nia ya kuinuliwa. Kristo ameketi juu. Nia ya kuwa juu, nia ya kuwa juu, nia ya kuwa juu, nia ya kuwa juu. Pokea katika jina la Yesu. Watu wa Mungu waseme amen.